Wa Mungu. Ndugu yangu ambao unanisikia siku njema leo, kuna roho za namna mbili tu. Roho ya kwanza ni roho ya Mungu na roho nyingine ni roho ya shetani. Kwa hiyo maandiko yamesema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ndugu yangu, wewe unaongozwa na roho ya namna gani? Ni roho ipi inayokuongoza wewe? Maandiko yamesema ya kwamba wote wanaoongozwa na roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayeongozwa na roho ya Mungu ni mtu wa namna gani? Ni yule mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe ambaye umemwamini Yesu na Yesu akaingia ndani yako na ukamkiri kwa kinywa chako, maandiko yanasema ya kwamba Roho wa Mungu atakuwa yuko ndani yako na atakuwa anakuongoza. Mtu anayeongozwa na Roho ya Mungu anakuwa na matendo mema. Mtu anayeongozwa na Mungu hana matendo mabaya, matendo yake ni mema, mawazo yake ni mema. Hawezi akawaza mambo mabaya kwa sababu ndani yake kuna Roho wa Mungu. Lakini mtu anayeongozwa na shetani, mawazo yake siku zote ni mabaya na nia yake siku zote ni mbaya. Huyu mtu anakuwa hana mawazo mazuri kwa sababu anaongozwa na roho ya Ibilisi, anaongozwa na roho ya shetani. Siku zote anakuwa anamwazia mtu mwingine mabaya, anakuwa anamwazia mambo ya maovu, anakuwa anamwazia mambo maovu mabaya kabisa ambayo Mungu hayapendi. Ndio maana siku njema nimekuja ninakuambia kwamba wale wote wanaoongozwa na roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kama unataka kuwa mwana wa Mungu, ndugu yangu, lazima umwamini Yesu ili Yesu akupe kibali cha wewe uweze kuwa mwana wa Mungu. Hauwezi kuwa mwana wa Mungu bila Yesu kuingia ndani yako. Maandiko yanasema katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Inawezekana ndugu yangu unasali, je, wewe unayesali Roho ya Mungu yupo ndani yako? Inawezekana unaswali, wewe unayeswali Roho ya Mungu yupo ndani yako? Maandiko yanasema ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ndugu yangu unanisikiliza, maandiko haya ni kweli, kwa sababu Mungu anataka watu wake wote waongozwe na yeye, waongozwe na yeye katika mawazo, hata katika maneno, hata katika matendo. Wewe ambaye unaongozwa na shetani, ndugu yangu, una hasara moja. Hiyo hasara utaikuta baada ya kutoka katika mwili wako huo, utakapoenda kuingia katika jehanamu ya moto, kwa sababu wanaoongozwa na Roho ya Mungu hawa moja kwa moja wanaelekea mbinguni, ila ambao wanaongozwa na shetani hawa watu wanaenda motoni moja kwa moja. Utasema ni nani anayeongozwa na shetani? Utajiuliza, huyu anaongea kitu gani? Anaongozwa na shetani ni nani? Ni mtu yeyote ambaye anafanya dhambi. Wewe unayefanya dhambi, jua ya kwamba siku njema leo unaongozwa na shetani. Wewe ambaye unaiba, wewe ambaye ni mwizi, unaongozwa na shetani. Wewe ambaye ni mlevi, unaongozwa na shetani. Wewe ambaye ni mzinzi, mwasherati, unaongozwa na shetani. Wewe ambaye ni mchawi, unaongozwa na shetani. Wewe ambaye ni mwongo, unaongozwa na shetani. Maandiko yanasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho ya Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hajaokoka anaongozwa na shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe ndugu yangu, ukimwamini Yesu leo, Yesu atakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie, leo unaweza ukadhihaki, leo unaweza ukacheka, lakini siku yako ni moja utakayokumbusha maneno haya. Ninakwambia kwamba mwamini Yesu, mwamini Yesu leo aweze kuingia ndani yako, na Yesu akiingia ndani yako atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako.
Atabadilika.